TV tupo katika jiji la Mwanza, wilaya ya Nyamagana, tupo katika kanisa la TAG Igogo.
Kutokana na mvua nyingi zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali nchini Tanzania ambazo zimesababisha maafa kwa baadhi ya maeneo ya mikoa ya Tanzania. NYTV tumefika hapa Igogo jijini Mwanza ambapo leo mshauri wa mambo ya hali ya hewa amefika kutoa elimu ya namna ya kuchukua tahadhari ili kuweza kujiepusha na maafa yanayoweza kutokea kipindi hichi ambapo mvua nyingi zinaendelea kunyesha. Ungana na mimi Margaret Kingo mwanzo mpaka mwisho wa semina hii ya uelimishaji ili tuweze kujifunza. Karibu.
El Nino maana yake ni ongezeko la joto juu ya wastani katika eneo la kati la mashariki ya bahari ya Pasifiki. Kwa ni ile hali ya joto kuongezeka kuwa juu ya nini? Ya wastani. Inaanzia wapi? Kwenye bahari ya wapi? Ya Pasifiki. Kwa inaenda mpaka inaenda bahari ya Hindi ambayo tunakuja kuipokea sisi huku, joto tunaona linaongezeka. Sawa? Kwa ile hali ile ya ongezeko la joto juu ya wastani ndiyo nini? El Nino. Lakini hii joto la juu ya wastani wanalijuaje watu mpaka wajue kwamba joto limeongezeka? Kwa ni tathmini wanaifanya kwa muda wa miezi mitatu mfululizo. Kwa wakifanya ile miezi mitatu wanaona ile joto lililozoeleka kwa zile takwimu ambazo tumeona kule kwenye ile tulikuwa tunasema takwimu ya hali ya hewa ya muda wa miaka 30 na kuendelea, wanaona ile joto sisi tulilolizoea mbona limeongezeka. Wanaangalia mwezi mwingine, mwezi mwingine mpaka miezi mitatu mfululizo. Wakiona hii hali joto linaongezeka, wanatoa taarifa kwamba kuna viashiria vya uwepo wa nini? El Nino. Sijui tunaelewana? Kwa El Nino inapotokea ile ongezeko la joto, hii hali husababisha kuongezeka kwa mvua juu ya wastani katika baadhi ya maeneo duniani, mfano Afrika Mashariki ikiwemo na nchi yetu Tanzania. Afrika Mashariki tunamaanisha Kenya, Uganda huko, umenielewa? Kwa hiyo inasababisha ongezeko wa nini? Wa mvua juu ya wastani. Na maana tunapozungumza mvua juu ya wastani ni mvua ambazo zinakuwa nyingi tofauti na tulivyozoea. Lakini hii El Nino hii kuna baadhi ya sehemu inasababisha upungufu wa mvua, mvua zinapungua. Mfano South Africa, kwa ukame unafanyaje? Unatokea. Kwa hiyo inakuwa ina pande mbili, lakini sisi upande wetu inapokuwa inatokea inasababisha ongezeko la mvua. Sasa hii hali ndio kipindi hiki ilionekana kwamba kuna ongezeko la nini? La mvua tofauti na ile hali tuliyofanyaje, tuliyoizoea. Kwa sababu wastani wa mvua katika mikoa yetu hapa, wilaya zetu za Nyamagana, Ilemela ni milimita 360 mpaka 410 ndio mvua ya kawaida. Sasa mvua inazidi hizo milimita. Kwa hiyo ndio maana tunaona hata kwa macho unaona kwamba mvua zimekuwa nini? Ni nyingi. Sababu tukiangalia hata msimu uliopita wa mwaka jana kwa kipindi hiki bado palikuwa na kaukame. Lakini kwa kipindi hiki unaona ardhi imeshiba nini? Maji. Kwa hiyo mvua zimeongezeka juu ya nini? Ya wastani. Sasa tuangalie history ya hii El Nino. El Nino imezungumzwa sana sasa hivi kwa sababu ya teknoloji kuwa kubwa, kuna media, taarifa zinawafikia watu. Umeona? Lakini El Nino ilitokea mwaka 1982, 83, kuna 1997, 98, zilikuwa na athari kubwa kiuchumi na kijamii. Hizi El Nino za mwaka 1982 na 83, 97, 98 zilikuwa na nini? Na athari kubwa kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo ina maana zilikuwa ni kubwa sana. Lakini El Nino ya mwaka huu 2023 inakaribiana sawa na ile El Nino ya mwaka 1997 na kwenda 90 na ngapi? 98. Lakini ya mwaka 1997 98 ilikuwa na nguvu sana kwa sababu mifumo ya hali ya hewa iliimarika kwenye bahari ya Hindi. Kitaalamu wanaita Indian Ocean Dipole. Ile mifumo iliimarika ikasababisha zile mvua kuwa kubwa sana tofauti na kipindi hiki. Japo kipindi hiki na penyewe ni kubwa, lakini hazilingani na za mwaka 1900.
97, 98. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo ni history ya El Nino. Na hapa katikati kuna zingine 2015, 2016 zilitokea, lakini hazikuwa kubwa. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo kwa msimu huu wa vuli ambao ni mvua za vuli zinaanza zinaanzia mwezi wa 10, 11, 12, zinaashiria uwepo wa nini? Wa El Nino. Viashiria vyote vimeonekana kwa kuna asilimia zaidi ya 90 kwamba tunapata mvua za nini? Za El Nino. Na hata ukiangalia kwa eneo letu la Mwanza, mvua zinaonyesha kwa macho tu kwamba mvua ni nini? Ni nyingi juu ya nini? Ya wastani.
Na vyombo vya umeme zima. Mimi pale nyumbani nimeweka kuna kitu kinaitwa protection, sio waliniambia wataalamu fulani. Kwa hiyo ukiwa na radi tu na nini najidrop yenyewe mapema sana. Ile socket breaker yangu nimeweka tofauti sana. Yaani kitokea kosa dogo tu hapo kifanye kitu. Yaani ile nani najizima ili kuokoa madhara. Sasa badala ina ungurumo kawai kuzima switch na wakati niliona nitakuwa nachelewa na mimi niko mlimani pale. Asante. Zamani pia wazee walikuwa wanasema radi inakula wale mijusi wakubwa. Ninyi hamjawahi kusikia kwamba ile mijusi mikubwa ile kwenye mawe ukaiona inafuataka, ndio maana mawe yanapigwa radi kwa sababu inafuata ile mijusi inakula. Wengine wanasema radi ni kama jogoo. Wanatembea barabarani kwenye njia, usitembee njia, anasema kwa sababu ukikuta jogoo anatembea, radi ni kama jogoo. Sasa hii radi kama jogoo ina mantiki yoyote kama katika jamii yetu, lakini kwamba radi anakula wale nini wale mijusi ile mikubwa miekundu ile. Sasa ukinifafanulia hapo basi mimi nitakwenda kufunga kwa maombi.
Jamani, naomba tuwekane sawa. Hii haya mengine yalikuwa tu ni maneno kwamba radio ni sayansi ambayo inakuwa na chaji ya hasi na chanya ambayo zikikutana zinatoa nini? Mwanga na sauti. Lakini swala la jogoo ama radi kwenda kupiga kwenye nani mijusi wale, ili hapana. Na kuongezea hapo, hata mimi nimefuatilia, kulikuwa kuna lingine, hata ukivaa nguo nyekundu kwamba wanasema bana unapigwa na radi, hivyo vitu hakuna. Umeona? Kwa hiyo hii ni maneno tu yalikuwepo, na mimi hao maswali wakati nasoma niliuliza, nikaambiwa na vitabu soma, hamna sehemu imeandikwa hicho kitu. Na radi sio kwamba ni jogoo wala nini, hapana. Asante.
Asante sana. Kuna watu fulani wale wanaotengeneza mabati, wanaita mabati nini yale? Yameweka alama ya nani ya kimnyama fulani inaonekana kama kiradi hivi. Ni mabati gani wanaita mabati gani? Kampuni za mabati. Kuna kampuni gani za mabati zile? Dragon. Kale kanani kale kamchoro ni dragon, wanasemaga ni kama radi ile. Lakini mimi naongezea tu, lakini ukweli hakuna kitu kama hicho. Wala jogoo. Mimi kule nikiwa mtoto sana miaka ya 60 na niliamini hivyo kwamba inawezekana kweli kuna jogoo, maana kule walikuwa wanakufa sana na radi watu. Mwingine anasema amemkosea mzee fulani, kwa hiyo amemtumia radi. Lakini kweli kulikuwa na kimvua kinakuja kidogo tu, lakini mtu anakufa na radi. Alafu kale kamvua kanakauka. Sasa hiyo ilitupa kwa kuwa pia sisi sasa tumekuwa watu wa Mungu, lakini huko duniani tunaamini watu huko Sumbawanga na huko Kigoma huko, kimkorofisha mtu anakuletea kamvua kadogo, alafu kanapita na radi. Ndugu zangu, nafikiri tumefahamu sasa namna ya kujilinda na radi, sawa eh? Usitembee kwenye mvua wakati mvua inanyesha, usikae chini ya mti, usishike chuma chochote, usichezee maji. Wenyewe mama mnakinga maji kwenye bati pale na unainama unafua na mvua, ni Mungu tu amekulinda. Sasa kwa sababu umeelewa elimu hiyo, ukifanya hivyo ulinzi wa Mungu utakuwa umetoka, maana atakuwa umeshafahamu ulinzi. Anasema nyakati za zamani Mungu alijifanya kama haoni, ilikuwa nyakati za ujinga, lakini ukishaelimika tu Kishaelimika tu, Mungu sasa ameleta utumie akili zako alizokupa. Ndio maana sema usimjaribu na Mungu wako. Mungu amesema Mungu atakulinda japo anguka kwenye mlima, sema Mungu atalinda, kwa hiyo ngoja nijirushe. Jilinde, Mungu atakulinda. Kwa hiyo naomba tukatembee vizuri na watoto wetu kwenye mitaro ya ovyo ovyo, tuwalinde wasitumie maji ovyo wakati wa mvua. Baada ya kusema hayo, tumeishia hapo leo.
Kwa majina naitwa Ahmad Athmani, natokea mamlaka ya hali ya hewa, ofisi ya airport. Mimi wazifa wangu ni mchambuzi wa mambo ya hali ya hewa.
Amina, ni mchambuzi wa mambo ya hali ya hewa. Tumesikia maelekezo mbalimbali ambayo umetufundisha siku ya leo ulipofika mahali hapa. Labda unadhani ni kwa nini pamoja na semina nyingi kwa zimetolewa na maelekezo mengi kwa yametolewa, lakini bado kuna maafa huwa yanaendelea kutokea kipindi ambacho mvua nyingi zinakuwa zinaendelea kunyesha pamoja na elimu nyingi ambayo inatolewa?
Ni kweli mwandishi wa habari kwamba kuna elimu tunatoa sana, lakini maafa yanaendelea. Hii inatokana na imani kwanza za watu kwamba wanapewa elimu lakini hawaamini kama kile kitu kitatokea. Kwa mfano, unaambia kwamba kuna mvua nyingi za El Nino kwa kipindi hiki cha vuli zinakuja, lakini watu wanasema bana, nyie watu waelewa bana, taarifa zenu hazieleweki. Sasa inapotokea kwamba mvua imenyesha, unakuta yale maafa yanawakuta. Unaambiwa kwamba serikali watoe tamko kwamba watu wa mabondeni waweze kuondoka, lakini mtu anaambiwa kwamba bana, kuna mvua nyingi, hataki kuondoka. Kwa mvua ikinyesha, mafuriko yanatokea na yule tena anapata maafa. Kwa hii kama watu wataamini yale wanaoelekezwa na mamlaka ya hali ya hewa, na nafikiri kwamba itapunguza haya maafa ambayo yanakuwa yanajitokeza kwa watu ambao wanabaki nafikiri kwa neno ambalo kama nilitumia kama ubishi kwamba hawaamini zile taarifa. Kwa wakiziamini, wakaamini kwamba kile wanachoambiwa kitatokea, basi haya yote hayatotokea.
Asante sana. Na maafa yanapokuwa yanatokea, una nini cha kuwashauri au kuwaelimisha watu kwamba ni njia gani basi watumie katika kujikinga? Tayari hapa limetokea, labda mafuriko yamekuja, yameingia ndani ya nyumba au ndani ya biashara zake, ni vitu gani ambavyo wanatakiwa kuvifanya ili kujiokoa sasa kwamba hapa limekwisha kutokea?
Kwanza labda niliweke sawa kwa sisi watu wa hali ya hewa, baada ya kuwa tunaona kwamba kuna uwezekano wa kuwepo mvua nyingi, mfano kwa kipindi hiki cha vuli, mvua za El Nino, huwa tunawashirikisha kamati ya maafa ya wilaya ama mkoa kwamba bana, kuna jambo litatokea kwamba mvua zitakuwa nyingi kuanzia kipindi labda cha wiki ya pili ya mwezi wa 10 mpaka Januari 2024. Kwa hiyo tunaomba ili mlichukue na kuweza kulifanyia kazi. Kwa ile kamati ya maafa kuna vitu wanafanya. Mfano kinachofanyika kwenye kamati ya maafa ni kutenga sehemu za kuwaokoa watu, kwamba watu wakishakumbwa na hayo mambo kwa ni sehemu gani watakaa, na kutoa elimu kwa watu kwamba waondoke mabondeni, watu wazibue mitaro ili mambo hayo ya maji yasituame. Lakini kama yote hayo hawakufanya na maafa yakatokea, basi ile kamati ya maafa huwa inawachukua wale na kuweza kuwasaidia, naweka sehemu ambayo labda ya shule, sehemu ambayo kuna uwanja ambapo hapawezi kujaa maji, na kuendelea kuwahudumia wakati ikiwa inaendelea kutoa elimu kwa wale wengine ambao bado hawajakumbwa na hayo maafa.
Asante sana kaka Ahmad. Na kuhusiana na hii propaganda au kamsemo ambako kanatembea kanaenea kwamba radi zinapokuwa zinapigwa kwamba watu wakivaa nguo nyekundu au watu sijui wakifanya nini wanapigwa radi, unawaambia nini wanaotusikiliza?
Labda niweze kulizungumza. Radi ni sayansi ambayo inahusinisha au inatokea baada ya chaji ya hasi na chanya kukutana, inatokea mwanga pamoja na sauti. Kwa hii ikishatokea ndo inakuja kutokea radi, na ambayo radi zipo za aina tatu. Kuna radi ambayo inatokea ndani ya mawingu, kuna radi ambayo inatokea kati ya mawingu na mawingu, na kuna radi inatokea kati ya mawingu na ardhi. Ambayo sasa hii radi ya mawingu na ardhi ndo tuizungumzie kidogo, ni kwamba ni chaji za hasi kwenye mawingu na chaji za chanya kwenye ardhi zikikutana ndo unatokea mwanga huo na sauti. Lakini radi Kwamba haiendani na imani za watu kwamba ukivaa nguo nyekundu utapigwa na radi, hapana. Ama radi kwamba ni ina picha kama ya jogoo, hapana. Ama sijui pindi radi ikiwa inapiga kwamba kondoo anakinga kichwa anaizuia radi, hizo zote ni propaganda. Kwa radi, ukivaa nguo nyekundu radi haikupigi na wala radi haifanani na jogoo. Kwa radi tu ni sayansi kama vile umeme kwamba ambao unaweza kuunganisha hasi na chanya kwenye betri na balbu ikawaka.
Asante sana. NYTV inakushukuru sana na inakutakia kila heri katika uelimishaji wenu ambao mnaufanya. Kwa hiyo msichoke, muendelee kuwaelimisha watu. Ninaamini watu mtafika tu hatua wataamini na wataelewa, na nadhani itasaidia kwa namna moja au nyingine kupunguza haya maafa ambayo yanatokana na hizi mvua za kipindi hiki. Kwa hiyo asante sana. Mungu akubariki.
Asante sana. Amina, amina. Nanyi pia Mungu.